Hapa hapa Dodoma TV na Dodoma FM Radio kuanzia majira haya. Kubwa zaidi tunamulika kuhusiana na changamoto, lakini pia tunamulika fursa ambazo zipo, mafanikio na kadhalika. Mtazamaji na msikilizaji, hapa nilipo kwa hivi sasa nipo eneo la Nzuguni. Nzuguni boda hapa. Hapa kuna barabara mbili mtazamaji na msikilizaji. Barabara ambayo iko maeneo eneo hili ambayo nipo, ipo barabara ambayo inaelekea Nzuguni kwa Masista, lakini ipo barabara ambayo inaelekea Nzuguni B. Barabara hii ambayo inaelekea Nzuguni kwa Masista ambayo iko hapa imekamilika kwa kiwango cha lami, imebakia tu kidogo iweze kukamilika kwa 100%. Lakini mbele yangu mtazamaji, hapa nilipo na msikilizaji, barabara inaelekea Nzuguni B nayo bado ina changamoto katika swala zima la miundombinu. Hivyo basi tutakwenda kumulika hapa, kuzungumza na baadhi ya watumiaji wa barabara kukamilika kwa barabara hii ya kutoka hapa Nzuguni kwa Masista kuelekea kutoka hapa Nzuguni boda kuelekea Nzuguni kwa Masista, kukamilika kwa barabara hii. Kwa hiyo imekuwa ni fursa kwa kiasi gani kwa wananchi wa hapa, lakini nini wito kwa serikali basi kukamilisha barabara hii ambayo inatokea hapa Nzuguni boda kuelekea Nzuguni B. Endelea kutazama Dodoma TV, endelea kusikiliza 98.4. Nitakwenda kuzungumza hapa na baadhi ya wananchi kuhusiana na swala hili. Na mtazamaji, kama nilivyokuambia na msikilizaji, nitazungumza hapa na baadhi ya wananchi. Nimekutana hapa na brother, namuona hapa ipo kwenye guta. Brother, ni aje?
Safi, mambo vipi?
Fresh tu. Unajishughulisha na shughuli gani hapa?
Kazi yangu ni ya guta na sana sana ni guta.
Okay. Shughuli hii imekuwa ikikusaidia vipi kujikwamua kiuchumi?
Imenisaidia sana kwa sababu inanisaidia kulisha familia na mambo madogo madogo pia inanisaidia.
Okay. Tunaona barabara ya kutoka hapa Nzuguni boda kwenda kwa Masista imerekebishwa kwa kiwango cha lami. Lakini tunaona pia barabara hii ambayo inatoka hapa Nzuguni boda kuelekea Nzuguni C bado ina changamoto. Ni changamoto gani ambazo zipo kwenye barabara hii ambayo inaelekea Nzuguni C?
Changamoto zipo sana sana, mvua ikinyesha inakuwa changamoto. Kwa mfano kama juzi, ukiangalia hapo hivi juzi mvua imenyesha kidogo tu maji yakatwama hapo hivi. Kwa hiyo ni kipengele na ambacho nilikuwa naomba kwenye kama rais wetu atasikia aweze kufanya utaratibu hii barabara ikarabatiwa, kwa sababu kwanza magari ni mengi na watu ni wengi na watu wanaishi huko wengi.
Sawa, lakini tunaona marekebisho yanafanyika kwenye barabara ya kutoka Nzuguni C kwenda Nzuguni kwa Masista. Nzuguni boda kwenda kwa Masista. Hii barabara pengine imekuwa na fursa gani kwenu kama ninyi ni madereva hapo umesema?
Sasa hivi zile changamoto ambazo tulikuwa tunazipata zamani sasa hivi hazipo, na maana lami kuwepo imetusaidia kwa kiwango kikubwa sana, asilimia 95 imetusaidia. Baada ya asilimia 5 kutoka kule kwa nani Nzuguni boda, Nzuguni A kuendelea mbele ndo bado kidogo, lakini kwa sasa hivi at least ni tunaenda kwa mwendo mzuri, hatuharibu vifaa vya watu, kwa sababu hii nitakiwa unaendesha taratibu bila shida yoyote. Kwa hiyo mimi kiupande wangu naona kama vile imetusaidia.
Asante sana.
Asante.
Tunaona imewekwa lami barabara ya kutoka Nzuguni kwa Masista kuja mpaka hapa Nzuguni boda. Hii imekuwa ni fursa kwa kiasi gani kama wananchi kwenu?
Wananchi wana furaha sana bwana. Hii njia muda mrefu sana ilikuwa ni ya vumbi. Sasa unajua wananchi wakiona hivi wana furaha tu na
Lakini tukizungumzia barabara ambayo iko hapa inayoelekea Nzuguni kwa Nzuguni C, Nzuguni B, hii changamoto yake ni nini hasa?
Nzuguni B. Hii changamoto yake kwa sababu hata hivyo ilikuwa mbaya sana. Ilikuwa mvua ikinyesha haipitiki kwa kweli, daraja lilikuwa bovu na tunaona na daraja limejengwa. Sasa tunashukuru, unajua kila kitu kinaenda taratibu, huwezi kitu kuisha kwa mara moja, ni ngumu. Kwa hiyo ni jitihada zipo, inaonekana tunakumbukwa. Hata lami hii inaweza baada ya muda, kwa sababu hata makamu wa rais alikuja hapa kufungua nyumba 300, kwa hiyo alisema bwana, hii barabara iwekwe lami. Kwa hiyo wananchi kwa kweli ndio watapokea vizuri tu. Wananchi wakishaona maendeleo bwana, wana furaha na nchi yao.
Okay, lakini kwa sasa hivi tuzungumzie kwa hali ya sasa hivi. Kuna athari zozote ambazo zipo kwenye barabara?
Barabara kama hii lami zikiwa mpya kama hapa Nzuguni boda hapa pana ajali nyingi sana.
Nyingi.
Sababishwa na nini hapa?
Mara ni watu tu kutokuwa kuheshimu tu sheria za barabarani. Unakuta hapa ni sehemu ya makutano ya watu wengi, wanashuka wanapanda. Sasa sio sehemu ya kukimbia kimbia ovyo ovyo, ni sehemu ya kuwa mwangalifu tu, kwa sababu hapa haimalizi siku mbili hapa siku tatu bila kuvunjika mtu au kufa mtu hapa. Sasa hapa ni kitu kimoja kwa kweli, wanapungua watu mmoja mmoja, vijana wadogo wadogo wengi tu.
Na pengine hii inasababishwa na pengine ni vivuko hakuna ama ni matumizi mabaya ya barabara.
Sasa kivuko, sikia nani ndugu yangu, kivuko barabara bado zinajengwa hizi. Na unajua barabara zinavyoanza kujengwa hivi hapo hapo na kuwekwa na kivuko ni ngumu, na barabara zingine bado ni za vumbi. Umeona bwana. Sasa ni kuomba tu Mungu ziishe, basi ndio ziwekwe vivuko. Ila sisi wenyewe wananchi inabidi tuwe makini. Na kujengwa lami hapa ndo sehemu hii sio ya kukimbia spidi mpaka hata 70, 60. Wakati hapa ni sehemu ya watu wengi, sehemu ya tahadhari, sehemu ya kuvuka watu. Unakuta hapa ni sehemu ya kuangalia sana, ni sehemu ya watu wengi. Leo kukimbia kimbia ndio maana ajali zinakuwa nyingi hapa. Sasa hapo kuwaambia unasema mpaka unachoka. Polisi wanakuja kila siku kutoa semina humu, hawasikii mzee. Sasa sijui ndo tusemeje sijui. Yaani utasema mpaka uchoke.
Haya, mtazamaji, ni mmoja kati ya wananchi hapa anasema kwamba ni vyema basi wa madereva wa hapa, watumiaji wa barabara wa hapa kuendelea kuzingatia sheria za usalama barabarani ili kuepukana na ajali ambazo anasema mara kwa mara zimekuwa zikitokea hapa. Wacha niendelee kuzungumza hapa mtazamaji na baadhi ya wananchi kuhusiana na changamoto ambazo ziko hapa. Nizungumze na brother. Wacha niendelee kuzungumza hapa na baadhi ya wananchi. Brother, ni aje?
Sasa poa, niambie.
Fresh, tunaitwa nani?
Naitwa Hussein.
Tunazungumzia kuhusiana na hapa miundombinu ya hapa. Tuna barabara hii ya kutoka Nzuguni C kwenda kwa Masista imewekwa lami, lakini changamoto bado kwenye barabara hii kuelekea huko hivi.
Ah, hii hapa. Cha kwanza sababu niko hivi. Kwanza ni barabara hii sababu bwana itakuwa itiwe matuta. Hii barabara ina ajali kila siku, ajali hapa. Hii barabara ajali kila siku kwa sababu gani ujue? Barabara hii imenyooka, umeelewa? Kwa kama imenyooka na kwamba bodaboda, magari yanapita hapa Kibati. Kwa hiyo hapa ilikuwa yuko ni tuta pale na pale, angalau nini kupunguza ajali za hapa na pale.
Na hii inasababishwa na mwendo kasi ama ni
Mwendo kasi kwa kuwa hamna nini, hamna tuta lolote. Kutoka hapa angalau pawekwe matuta.
vipi? Lakini kwa upande wa madereva na wenyewe kuzingatia sheria za usalama barabarani, kwa sababu pia pamoja na kwamba kuna matuta, lakini mwendo kasi pia ni sababu.
Yani iko hivi. Mwendo kasi pia ni shida sababu gani? Cha kwanza madereva wengi sana, asilimia kubwa sawa bwana, hawana elimu, hawana pia hawafuati sheria. Unaelewa? Kwa hiyo kuta sehemu ambayo ina watu wengi vivuko, ila wao wanakuwa tu wako speed muda wote. Umeelewa? Kwa cha msingi mimi kwangu mimi, maoni yangu mimi, hii barabara kama ni serikali kama nini waweke matuta.
Asante sana.
Asante pia.
Na mtazamaji, kama nilivyokuambia, nitazungumza hapa na baadhi ya watumiaji wa barabara katika eneo hili la Nzuguni. Niko na maafisa usafirishaji hapa, lakini pia niko na baadhi ya wananchi kwa namna moja ama nyingine, wote ni watumiaji wa barabara. Nitakwenda kuzungumza nao kuhusiana na uwepo wa barabara hii hapa, kwa hiyo imekuwa ni fursa kwa kiasi gani. Lakini tumeshuhudia pia zipo changamoto hapa za baadhi ya ajali zimekuwa zikitokea hapa. Nini kifanyike basi ili kupunguza ajali ambazo zimekuwa zikitokea hapa pia na kadhalika. Nitakwenda kuzungumza nao hapa. Nianze na kaka hapa. Brother, ni aje?
Safi, mambo vipi?
Poa kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa Hussein Richard John.
Wewe unajishughulisha na nini hapa?
Mi ni dereva bodaboda.
Naona hapa katika huu mtaa barabara ilikuwa ni changamoto sana hapo awali bila shaka. Sasa
Kwa sasa hivi tunashukuru serikali yetu imetuona, imetutengenezea barabara, lakini bado kuna changamoto kwa vijana wenzetu wa madereva bodaboda. Kuna watu bado hawapo makini barabarani, hususan eneo hili hapa la njia panda hapa Nzuguni boda. Nzuguni boda hapa wanaotuletea changamoto kubwa ni hawa madereva daladala, jinsi wanavyopaki, kwa sababu parking wamewekewa kule, wenyewe wanapaki hapa. Kwa ajali nyingi sana zinatokea hapa bodaboda kutokana na muingiliano wa magari yao, jinsi wanavyofanyaje, wanavyopaki. Kwa hiyo kikubwa Ningeomba uangalizi kwa jeshi la polisi liangalie jinsi ya kuzitoa hizi gari, kwa sababu zinavyopaki hapa watu jinsi ya kuingia wanakuwa hawaoni vizuri. Kwa ajali zinatokea hapa hapa kijiweni, kwa hata si wenyewe tunaopaki hapa kidogo inakuwa usalama ni mdogo kwetu.
Na hapa ni ajali kama mara ngapi zishatokea kwa siku za karibuni?
Ajali kwa siku za karibuni hapa ndani ya wiki hii, ajali zimefululiza kama tatu hapa hapa bodaboda, Nzuguni boda. Hapa hapa njia panda, yani mtu anaingia hapa bodaboda.